So dakta, mpenzi mtazamaji, zimekatika dakika 22 baada ya saa 6 saa za Afrika Mashariki, saa na wakati mwingine wa kukuletea kipindi cha Tamrini. Mimi nafahamika kama Gladys Mungai, na hii leo mtazamaji, mada yetu kuu hii leo tutakuwa tunajikita kwenye masuala ya uongozi na maadili. Na studioni tunaye mwaniaji wa kiti cha useneta katika kaunti ya Kiambu, anafahamika kama Joseph Kamau. Anataka kuwania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Usawa kwa Wote. Na unafahamu mtazamaji kwamba zimesalia siku 18 tu, na swala la maadili na uongozi ndilo nguzo kuu katika viongozi watakaowekwa katika viti vya nyadhifa mbalimbali za uongozi. Hii ni kupitia uchaguzi mkuu wa Agosti. Usisite kusema nasi kuhusiana na mada hii kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Facebook tupo at KBC Channel 1 na katika Twitter at KBC Channel 1 na at Gladys Mungai. Andamana nami kuanzia sasa hadi mida ya saa 7 hivi tuzungumze kuhusiana na hili. Karibu sana Joseph katika studio za KBC. Na moja kwa moja, kabla tuangalie swala la maadili na hali kadhalika, kwa kifupi tu tuzungumzie kesi zinazoandama tume ya IEBC nchini kuhusiana na masuala ya uchaguzi, na zipo kesi nyingi tu ambazo kufikia sasa bado hazijaamuliwa na mahakama. Na kupitia kuzungumza na mwenzangu katika pale ukumbi wa KBC Channel 1 atuarifu kwamba mahakama imeamuru kwamba tume ya IEBC isiste kidogo kuangalia zile stakabadhi za Reuben Kigame. Kesi hizi zinazoandama tume ya IEBC, na hivi karibuni mwenyekiti wa tume hiyo amesema kwamba iwapo watajipata kwenye kona, basi itawalazimu kubadilisha uchaguzi ama kubatilisha kwa muda fulani uchaguzi katika maeneo ambayo kesi zao bado hazijaamuliwa. Pengine mtazamo wako kuhusiana na hilo?
Jambo la kwanza niseme ya kwamba kulingana na vile mambo iko wakati huu, mimi naweza sema ya kwamba haitaweza kuwa mzuri sana kusema ya kwamba tutabadilisha uchaguzi, na ni vizuri sana tuhakikishe ya kwamba IEBC na mahakama wasikizane, ili tuhakikishe ya kwamba ile tarehe ambayo tulikuwa tumesema tarehe 9 mwezi wa 8, tuhakikishe ya kwamba kila mtu amefanya haki yake, kwa sababu ni demokrasia, kuhakikisha ya kwamba na pia bado ni sheria kuhakikisha ya kwamba tunafanya uchaguzi kulingana na tarehe ambayo imewekwa pale kwa gazeti. Kwa hivyo ni vizuri sana IEBC na pia tuhakikishe ya kwamba mahakama wakuja kwa agreement, wahakikishe ya kwamba haya mambo yote iko sawa sawa, ili tuhakikishe kila Mkenya yote amepatiwa demokrasia yake ya kuchagua kiongozi ambaye anataka hiyo siku.
Naam. Sasa tujikite kwenye masuala ya uongozi na maadili, na katika chaguzi ambazo zimepita, nafikiri uchaguzi wa mwaka 2022 ni uchaguzi ambao umeshuhudia idadi kubwa sana ya wagombeaji, wengine wakiwa hata wagombeaji huria, na kuna ule mtazamo kwamba watu wanasaka nyadhifa za uongozi si kwamba wanataka kutoa uwakilishi bora ama wana sera bora zaidi za kuwapa wafuasi na wananchi, bali ni njia pengine ya kujitafutia kipato.
Niseme ya kwamba inaweza kosa kuwa si njia ya kujitafutia kipato ya, lakini ni jambo mzuri sana ambayo serikali imekubalisha watu wakaweza kupigania viti, kwa sababu kuna njia mwafaka na pia kuna njia mufti sana. Hivi tumekuja na hiyo njia ya kwamba mtu anaweza pewa haki yake ya kupigania kiti, na kwa sababu hiyo ni demokrasia kulingana na sheria ya Kenya. Na mimi naweza sema ya kwamba ni vizuri sana hata kama watu wanaona huo mwelekeo, ni vizuri pia kusikiza maadili, kusikiza zile maybe manifesto ambazo watu wako nazo, wanasikiza vizuri, kwa sababu unaweza onekana ni kana kwamba wewe ni mdogo, ama labda hauna pesa, ama labda ya kwamba uko na maybe uko na kitu ambayo si mzuri ya watu wanaweza kukosa kuwa wanataka, lakini kuna kitu ambacho unaweza kuwa uko nacho kwa moyo na Mungu labda amekuita na uko na njia ambayo unaweza saidia watu. Kwa hivyo ni vizuri sana tuwasikize watu, hata kama tuko na hayo mambo yote, tusikize watu wote ambao wataleta manifesto zao vizuri sana, na tukipatiana viti safari hii tunasema, hata ground inasema saa hizi ya kwamba hatuchaguani kwa sababu ya vyama, tunachaguana kwa sababu mtu amekuja, amejiongea, amejieleza manifesto, na pia tunaweza kumpatia viti. Kwa hivyo ni vizuri sana kila mtu apewe haki yake, asikizwe, na yule mtu ambaye ataonekana ni bora zaidi apewe hiyo haki ya kupewa kiti.
Unasema kwamba mara hii hatuchaguani kwa sababu ya vyama.
Bali wananchi watakuwa wanachagua pengine mwaniaji ama mgombea kutokana na zile sera zake. Lakini katika pita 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 zetu hapa katika kujiwasilisha, katika kupata habari, katika kampeni mbalimbali, umesikia mirengo ya kisiasa ikisema kwamba tunataka mpige suti. Kama wewe mgombea unaamini kwamba ama una imani kwamba mara hii mpigaji kura hatakubali kushawishiwa na chama fulani kwamba lazima utupigie kuanzia juu hadi chini, bali ataangalia mgombeaji na kusema kwamba pengine Kamau ana nia njema kwangu na kumpigia kura, na hilo pengine huenda likahakikisha kwamba zile lalama kwamba kuna masuala ya uongozi mbaya.
Niseme kwamba kuna watu kulingana na vile vyama watu, kila mtu anataka kupigia chama chake debe, na inaweza kuwa labda ni njia ya kuhakikisha kwamba chama chochote kile kinaweza kupata wagombea wengi, ili pale kwa bunge wakiwa na manifesto yao wanaweza kuisukuma vizuri, na hiyo ndio maana watu wengi wanasema tupige suti. Lakini ni vizuri pia, hata kama tunaangalia kwa huo mwelekeo, ni vizuri tuangalie ya kwamba kuna viongozi ambao hawako kwa hiyo ndani kwa hiyo chama ambayo iko na suti, lakini wako na maadili mema, wako na uongozi mwema, na pia manifesto yao ni mzuri. Na pia tukiwaangalia kulingana na vitu ambazo wamekuwa wakifanya na pia vile ambavyo wamejiuza, wameweza kufika kiwango cha kufanya viongozi. Kwa hivyo ni vizuri hata kama tunaangalia mambo ya suti, lakini tusisahau ya kwamba uongozi wetu ambao tunawania saa hizi ni miaka 5, na tukichagua viongozi ambao ni wabaya tutakuwa na shida kwa miaka 5. Kwa hivyo ni vizuri sana hata kama tunaenda kuchaguana tuhakikishe ya kwamba tunaangalia viongozi ambao wanaweza kupatiana na kupatiana mwelekeo mwema kwa hiyo miaka 5, kwa sababu hatutaki tufike mahali ambapo tutaanza kulia tukisema tulichagua viongozi kulingana na suti hivi kwamba wakakuja hawakufanya kazi. Kwa hivyo ni vizuri sana tukue waangalifu sana wa Kenya na tuhakikishe kwamba tunachagua viongozi kulingana na vile ambavyo tunawaangalia. Kuna watu ambao hawaingii hata ground kwa sababu wako na chama. Watu tu wako kwa media wanaongea, lakini wakienda ground hawaendi kwa sababu wanajua, kwa sababu niko na chama hiki, anajua ya kwamba atapita. Lakini tuache kuwa na huo mwelekeo. Tuingie ground, tueleze wananchi kadri na vile ambavyo tunataka kuwafanyia, ili tuweze wananchi waweze kuelewa kile ambacho wanataka kufanya, wachague viongozi wema.
Kwa hivyo bado kuna ile taswira ya kwamba mtu fulani atachaguliwa kutokana na kwamba yupo katika chama fulani na wala sio kujiuza. Na katika hali hiyo, Kamau, umefahamu kwamba manifesto zimekuwa zikitolewa siku baada ya nyingine, na wewe ni mgombea pale katika kaunti ya Kiambu. Pengine mtazamaji anafaa kuangalia masuala gani na anafaa kuiangalia hiyo manifesto kwa jicho gani na kuangalia kama kweli yanamfaa ama kwamba yale ambayo sera ambazo unatoa kwa kiasi kidogo huenda kawa si halisia ama pia haziwezekani. Na pengine swala hilo nikilioanisha na ugombeaji wako, kwa nini pengine watu wa Kiambu wakuaminie kuwa seneta wa kaunti hiyo?
Niweze na jambo la kwanza niseme ya kwamba ni vizuri sana watu wakiingiana na watu wengine, na hivi nasema kwa sababu ukienda maybe ukienda kufanya kampeni zako kule, mkiingiana na watu, kuna vile ambavyo utaelewa watu wanapitia nini, mtaweza kuingiana na wao, muongee, wasikize nao wakusikize. Kwa hivyo katika harakati ya kusikizana unakuta ya kwamba unaelewa kitu ambacho haukuwa unajua. Lakini tukiwa ya kwamba tuko na chama, unakuta mtu haingii pale kwa ground kuongea na wananchi, yeye anatumainia ya kwamba kwa sababu niko na chama fulani nitaweza kufanya nini, nitaweza kupita. Lakini ukiingia na wananchi, kama mimi niseme ya kwamba nimeingia ground kabisa, na nikianza, nilikuwa nimeanza kufanya campaign, nilianza na speaker. Unajua ile speaker ya mhubiri, wale ambao wanahubiri pale kwa soko, ni speaker ndogo hivi. Mimi natoka naongelesha wananchi vizuri, alafu tunaingiana, tunasalimiana na wasikiza, na najua ya kwamba mwananchi anapitia hii, anataka kitu fulani ambacho anahitaji, kama ni barabara, hospitali, mambo kama yale. Kwa hivyo ni vizuri sana sisi kama wanasiasa tunapofanya kampeni zetu, wacha tuingiane na wananchi, tuwaeleze kile ambacho tunataka. Na mimi kwangu mimi nasema ya kwamba vile ambavyo nimesimama kiti ya seneta, mimi ni kijana mdogo sana, na jambo la kwanza ningetaka sana kuwahimiza vijana ya kwamba hata kama sisi unaweza kosa kuwa hauna pesa mingi, si vizuri sana ati ujione duni, jiinue, Na ukue strong kabisa. Ingia pale kwa ground, ongea na wananchi, chukua kiti yote ambayo unataka kuwania, wania, kwa sababu kiti, wajua kiti si kusema kwamba si ati ni ya mtu fulani ama fulani.
No.
Kwa hivyo ni vizuri sana na encourage hata vijana wahakikishe ya kwamba wasipitwe nyuma. Kuna mwelekeo ambao nchi inachukua na vijana wanafaa kuchukua mamlaka. Kwa hivyo ni vizuri sana kama mimi kijana nimesema nitajitoa ili niweze kusimamia wanakiambu kuhakikisha ya kwamba, kwa sababu bunge ya Senate ukiangalia vizuri hajakuwa na vijana. Wengi wao wamekuwa wazee. Kwa hivyo tukiwa na vijana kadhaa pale wataweza kupata pia maadili na wapate kuwa watu vizingiti ambazo zitakuwa zinatusaidia kwa kesho yetu.
Naam, pengine mtu anaweza akajiuliza unataka kuwania kile kiti lakini pengine unafahamu majukumu ya useneta?
Ya, naam kabisa, na yafahamu vizuri kabisa, kwa sababu kazi ya seneta, jambo la kwanza ni kuhakikisha unapatiana, unaangalia rasilimali ya wananchi, kwa sababu seneta ni yule mtu ambaye lazima akuwe na relationship na ile serikali kuu. Unaitishia kaunti yako pesa, alafu unaipatia kwa gavana. Gavana unahakikisha kwamba project zote ambazo zinafaa kufanywa na pia manifesto yake unaangalia kuhakikisha kwamba hiyo pesa inafanya kazi. Jambo lingine ni kutengeneza sheria pale kwa bunge ya Senate, kurepresent watu wako wa Kiambu ama watu wa Kenya, kuhakikisha kwamba sheria zote zinatengenezwa ni sheria ambazo ziko sawasawa na ziko na usawa.
Tusonge mbele kidogo Joseph, na tuangazie taswira ambayo imejitokeza siku kadhaa baada ama kabla ya uchaguzi. Tumeshuhudia viongozi katika maeneo mbalimbali wakiwataka wafuasi wao kupigana ya makumbo na pengine watu ambao wanatoka katika kambi ambao ni tofauti na hiyo. Swala hilo kama mgombeaji na pengine pia hata mpiga kura, unaliona vipi ikizingatiwa kwamba hali ya ukosefu wa usalama ama pengine swala la kutishia hapo juzi wafuasi wa UDA na ODM kule katika eneo la Kisii kidogo kidogo wametofautiana na kurushiana makumbo hapa na pale. Na ni swala ambalo limejitokeza katika kaunti nyingine. Tulishuhudia katika kaunti ya Meru wakati ambapo chama kimoja kilikuwa kimeenda kufanya kampeni, wafuasi wa wabunge tofauti walipatikana kwamba wanapigana kwa kusambaratisha kampeni kutumia masuala kama vile mawe na pengine vijembe na masuala kama hiyo. Na hali hiyo huenda ikaonekana kwamba iwapo itaendelea huenda ikasababisha kwamba kutakuwa na mtafaruku na sintofahamu kuhusiana na masuala ya amani katika taifa.
Niseme kwamba ni vizuri sana sisi kama Wakenya, kwa sababu sisi wote ni Wakenya na tunapenda nchi yetu. Nataka niwaeleze Wakenya wote, ni vizuri ya kwamba tukumbuke, hata kama tuko na mambo ya uchaguzi, hata kama tuko na mambo tunataka mlengo fulani na mwingine anataka mlengo fulani, ni vizuri sana tuangalie ya kwamba tuko na kesho yetu, na tarehe 9 mwezi wa 8 haiko mbali sana, iko karibu. Kwa hivyo mimi ninakashifu mambo ambayo yanatendeka. Ukiona ya kwamba mrengo huu unapigana na mrengo huu, ama watu ambao wanaangalia mlengo huu wanapigana na wale wa mrengo huu, niwaeleze ya kwamba Wakenya ni vizuri sana tukae kwa undugu na udada, kwa sababu ya kwamba utahitaji yule mwingine, ndugu yako na kaka yako, kwa sababu hatuwezi, na hata tunaambiwa kwamba na Biblia hauwezi kaa peke yako, lazima utahitaji yule mwingine. Kwa hivyo ni vizuri sana hata tukihitajiana tuhakikishe ya kwamba na tuweke kwa akili zetu ya kwamba baada ya uchaguzi tutakuwa pamoja. Kwa hivyo haya mambo si mambo mazuri, na ninawaeleza viongozi pia tujichunge pia, kwa sababu hii nchi tunaitaka hata kesho, na tukiacha hii nchi imeraruka itakuwa ni mbaya sana kwa kwetu sisi, kwa sababu tutakuja kwa watu ambao wako na uchungu, watu ambao wamepigana, na kuanza kuwaleta pamoja itakuwa ni kazi ngumu sana.
Naam.
Pia kwa viongozi tujiangalie sana.
Viongozi tujiangalie sana na swala la iweje kwamba kwa hivi sasa wanasema kwamba raia ameerevuka kidogo, lakini iweje kwamba baadhi ya wananchi katika maeneo fulani bado wanaruhusu baadhi ya wanasiasa kuwatumia vibaya, aidha unatumika kwa pengine kwa mapeni kidogo tu sana kusambaratisha mikutano ya wengine. Kwa nini hali hiyo inajitokeza? Ni kwamba hali hiyo inajitokeza hususan Kwa sababu gani?
Jambo la kwanza wajua, vijana wamekuwa hawana kazi kwa muda mrefu sana, na unakuta pia wale vijana ambao wanatumika ni vijana ambao hawana kazi. Kwa hivyo mwanasiasa akija mpatie pesa kidogo na mwambie fanya vile, ni kama umeandika mtu kazi na lazima afanye hiyo kazi. Lakini niseme hivi, hata kama iko hivyo, ni vizuri pia tuangalie na tuwe watu ambao wako na umakinifu kuhakikisha ya kwamba hata kama mwanasiasa amekuja na amekutumia, tusije kuwa watu ambao hawana ujanja. Tukiwa watu wajanja ambao hata ukipewa pesa usije ukafanya mwenzako mabaya, kwa sababu tunahitajiana hata kesho yetu.
Vijana wanaelewa hilo himizo?
Sidhani sana kama wanaielewa, kwa sababu wajua tulieka sana siasa kwa roho. Na kuna mtu ambaye alisema ya kwamba ni vizuri sana hata kama tunapenda siasa sana na unapenda mtu wa mrengo fulani, unahakikisha ya kwamba hauweki siasa kwa roho, mbali weka siasa kwa mapua, ili ukichafua kidogo inatoka, wajua. Kwa hivyo tukiweka siasa sana kwa roho, hapo ndo unakuta tunaanza vita, tunapiga huyu, tunapiga yule, alafu kesho yetu tunamhitaji.
Naam. Tusonge mbele kidogo na swala la maadili na uongozi. Ni swala ambalo ni tete kidogo, maanake kuna baadhi ya viongozi ambao wameshukiwa kwamba mambo ya maadili yao sio bora sana, na tukaona tume ya IEBC ikiandikia tume ya EACC pengine kutaka ripoti kuhusiana na baadhi ya wawaniaji, na pia wakapata ripoti. Na kando na hivyo, baadhi ya watu wameruhusiwa kupigiwa kura ama kuwa wagombea katika uchaguzi mkuu. Hali ambapo tupo kwa sasa kama taifa, kuna uwezekano wa wananchi kupiga kura na kutowapigia kura viongozi ambao kwa kidogo ama kwa kiasi kikubwa wanaonekana kwamba kidogo maadili yao ni ya kutiliwa doa.
Ni ya kutiliwa doa kwa sababu viongozi ambao wanachochea ni viongozi ambao wanafaa kuwekwa kando, kwa sababu sisi kama hii nchi yetu kutoka safari ambapo tulipata madaraka yetu na uhuru wetu, tunafaa tujue ya kwamba miaka imeenda sana na tutakaa tukipigana kila wakati kama zile siku za mzungu. Kwa hivyo ni vizuri sana watu waelewe ya kwamba hata kama kuna vile ambavyo tunataka kuchukua uongozi zaidi, lakini tuhakikishe ya kwamba kipaumbele ni wananchi, kwa sababu hao wananchi ndio watu ambao watatupatia kura zetu, na hao hao wananchi hao ndio wanataka sisi tunafaa kwenda kuwatumikia.
Naam.
Lakini hatuwezi watumikia kama wako na mambo ambayo si mazuri ama wamepigana, wameamkiana. Kwa hivyo si vizuri tuhakikisha kwamba tunawaleta pamoja hata kama tunataka kura zao.
Naam. Joseph, kashfa zimekuwepo nchini na swala ambalo limekuwa likiandaa mataifa mwaka baada ya mwingine ni swala la ufisadi. Tumeshuhudia kashfa mbalimbali katika hazina na ya kitaifa, masuala pengine ya Wizara ya Afya na wizara mbalimbali nchini, na unapata kwamba baadhi ya wanaoteuliwa katika nyadhifa hizo ama kusimamia wizara mbalimbali wanakwenda katika wizara hizo na kufikiria pengine nikifika pale nitapata nini changu kama Gladys. Mtazamo wako kuhusiana na kashfa ambazo zimekuwa zikijitokeza katika wizara mbalimbali ni upi? Iwe kwamba mtu anapotoka katika wizara fulani anayeteuliwa tena kuwakilisha, kutoa uwakilishaji katika wizara hiyo, bado pengine mambo sio sawa sana.
Wajua kuna vile ambavyo sisi kama Wakenya lazima tukue tumakinike, kwa sababu hii nchi itaenda mbele iwapo tutakomesha ufisadi. Na mimi niseme ya kwamba kama kiongozi, jambo hilo tumekuwa tukiliangalia sana, na ndio maana tunataka tukichaguana safari hii tuangalie viongozi ambao hawajakuwa na doa hata moja. Na nikimaanisha doa, nasema ya kwamba kama mtu ni kiongozi hapo awali alishikwa na mambo ya labda amechukua mali ya wananchi, na labda alitumia pesa vibaya, viongozi hao wote kwa heshima wana Kenya tusiwarudishe. Tuhakikishe kwamba tunaweka viongozi ambao wako straightforward, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya corruption tunahakikisha ya kwamba imeisha. Kwa hivyo kwa Kwa heshima, mi naomba viongozi wote tuhakikishe ya kwamba haya mambo na serikali ambayo tutatengeneza safari hii, tunatengeneza serikali ambayo itakuwa jicho sana kuhakikisha kwamba mambo kama hayo tumeweka chini.
Huenda ikawa pengine kutokana na kesi ambazo zinawasilishwa katika mahakama kutoamuliwa kikamilifu, na kwamba watu ambao wamedhamiriwa kwamba wana makosa ama pengine wamefaidi kutokana na mali ya umma hawapatikani pengine wana hatia. Huenda ikawa hali hiyo imesababisha kwamba hakuna mtu ambaye wanasema kwamba umechaguliwa pengine kuwa funzo kwa wengine, iwapo kwamba pengine nimepatikana na hili nikahukumiwa pengine kifungo ambacho pengine ni cha kuogopesha. Huenda ikawa ukosefu ama pengine kwamba idadi ya visa ambavyo pengine visa vinahukumiwa kwa kikamilifu ni vichache sana. Huenda ikawa pengine hali hiyo huchangia katika visa hivyo kuzidi kuongezeka mwaka baada ya mwingine.
Hiyo nakubaliana kabisa, kwa sababu hilo ni jambo ambalo linachangia sana, kwa sababu wakati ambapo tuna kiongozi amepatikana na jambo fulani na kuna kitu ambacho unaweza shikilia kusema ya kwamba huu kiongozi ametumia mali vibaya. Unaangalia kwamba mahakama kuna vile ambavyo inatumika vibaya. Unakuta viongozi wengine kama hao wanaachiliwa kuendelea na uongozi. Ukiangalia hata kama saa hizi kuna viongozi ambao walikuwa wamekataliwa na mahakama na IEBC pia, lakini unakuta ya kwamba mahakama imekubali. Hiyo ni kumaanisha kwamba huu kiongozi hatakuwa na heshima na mali ya wananchi, kwa sababu kuna kitu ambacho alifanya, akaenda kwa mahakama, mahakama haikushika doria vizuri, ikamkubalisha. Kwa maanisha ni kwamba umempatia certificate ya kuenda tena kufanya jambo ambalo si mzuri. Kwa hivyo niseme ya kwamba ni vizuri sana kama mahakama tushikilie vizuri na tuhakikishe ya kwamba viongozi wakifanya vibaya wacha wapate haki yao, ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu iko sawa sawa, ili mambo ya ufisadi tunaweka chini. Naam.
Pengine kutokana na hilo ni unasema kwamba sharti mahakama itekeleze jukumu lake, lakini mahakama imekuwepo, baadhi ya majaji pia wamekuwa wakipatiwa nafasi mbalimbali na kupatiwa nyadhifa mbalimbali za kuongoza mahakama, lakini iweje ni kwamba baadhi ya watu pengine wanashirikiana na majaji katika kuhakikisha kwamba kesi hizo hazipati haki?
Kuko na ushirikiano hapo. Unakuta ya kwamba majaji labda unakuta hajakata kesi kulingana na vile ambavyo inafaa, lakini ningepata kusema ya kwamba hata kama tuko na koti zetu, wacha sisi kama Wakenya tujukumike na tuhakikishe ya kwamba sisi kama Wakenya tunahakikisha tunapatia watu haki zao na tusiwanyime haki, kwa sababu tunasema ya kwamba hata Biblia inasema ya kwamba kile ambacho unapanda ndicho ambacho unavuna.
Naam.
Kama wewe ni jaji ama umepatiwa jukumu fulani katika serikali, hakikisha ya kwamba umeifanya kulingana na vile ambavyo inafaa, ili tuhakikishe ya kwamba kile ambacho unapanda usije ukavuna kikiwa kibaya, lakini tukipanda kizuri tutaweza kuvuna kizuri. Naam.
Tuangazie hili swala la tamaa ya kupenda sana, ya? Iwe kwamba watu wanataka tu kujitafutia umaarufu na sio kutoa uwakilishi bora. Unapata mtu anasema liwe liwalo, sharti niwe katika pengine bunge la kitaifa, bunge la kaunti, sharti niwe katika wizara. Ya? Tamaa ya kupenda sana. Unapata kwamba mtu anafanya juhudi chini juu ili afikie kufikia katika nyadhifa fulani. Na swala hilo unapata kwamba mtu anasema kwamba nitatumia shilingi pengine milioni 20 ama milioni 40 ama 50 kupigania pengine kiti cha ubunge, na pale ambapo nitakapopata kile kiti, mbunge ana shilingi milioni 150 kupitia kwa hazina ya CDF, na anasema kwamba nitaregesha kitita nilichotumia baada ya kuchaguliwa. Na ukizingatia kwamba swala la uchaguzi na kampeni zetu zinajikita sana katika maswala ya fedha, na hela kama hizo za kampeni zinatumika pale nyanjani kuwashawishi wananchi kukupigia kura, pengine swala hilo pengine huenda ikawa hiyo swala la tamaa linachangia katika pengine kuwa na uwakilishi mbaya katika nyadhifa zetu za uongozi.
Nitakubaliana nawe kwa sababu wakati mwingi tumeona ya kwamba kwa miaka Nitataja kisa ambacho kilitokea hapo awali kidogo. Kiongozi, uchaguzi ambao uliisha, kiongozi fulani alichaguliwa, lakini alikuwa amepatiana pesa sana na akatumia pesa zake vile ambavyo umesema. Lakini baada ya hivyo yeye alisema ya kwamba mimi hela zangu ndo zilinichagua. Kwa hivyo unaona huyo kiongozi ana kiburi kwa sababu alipatiana pesa nao wananchi wakamchagua. Kwa hivyo akirudi pale atarudisha hela zake, kwa kumaanisha ya kwamba hata kama ni kazi hatafanya, kwa sababu kazi ambayo kama ni barabara zetu, hospitali zetu zinahitaji zile hela ili ziweze kukamilika, project zote zikamilike. Lakini kama mtu ambaye atarudisha pesa zake na iweze kuwa yeye akirudisha pesa zake miradi haitafanyika, ni kumaanisha after miaka 5 hakuna kitu ambacho tutakuwa tumefanya. Kwa hivyo tunaenda circle, tunarudi mahali pamoja. Kwa hivyo mimi nawaomba Wakenya tuhakikishe kwamba tunabadilisha haya maadili yetu ya kwamba watu tutakuwa tunawapatia viti kulingana na pesa zao. Kama saa hizi mimi ninafanya kampeni yangu kama vile ambavyo nimekuambia, ninatembea mtaa na Kiambu yote nimeingia kila mahali, soko zote nimeingia, kila mahali nimeingia, na nimeongea na wananchi vile ambavyo tunaongea na wao hivyo ndo naongea na wananchi. Lakini unakuta ya kwamba swala ambalo limewekewa maanani sana na wananchi ni mtu anakwambia, kwa Kikuyu tunasemanga choma jeshi. Unaona? Hiyo choma jeshi ni kumaanisha kwamba utoke kitu kidogo ili tukupe tikiti yako ya kuingia pale.
Majeshi.
Lakini hayo mambo ya kusema unachoma jeshi, vile ambavyo unachomwa hivyo hivyo ndo ataenda kurudisha pesa zao. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tunaangalia watu ambao hawatoi kitu, kwa sababu hao watu ni watu ambao wanajukumika, wanasema ya kwamba si kutoa kitu, lakini nitahakikisha kwamba nimewafanyia wananchi kazi.
Katika kuchoma jeshi, huku unasema kuchoma jeshi, elimu ya upigaji kura hatuwezi tukasema kwamba imefika 100% 100% kwa 100% katika kaunti zote 47. Kwa manufaa ya mtazamaji ambaye haelewi ama hafahamu hizi swala la pengine la kumchagua kiongozi kutokana na kwamba ananipatia kitu fulani, zina athari gani kwa mpiga kura?
Athari ya kwanza kwa mpiga kura ni kwamba wakati ambapo unatoa pesa, na niseme hivi nikieleza Wanakenya wote, wakati ambapo unatoa pesa yako anatoa pesa yake kukupatia wewe, ni kumaanisha ya kwamba ananunua hiyo kura yako, ni kumaanisha kwamba amekununua. Kwa hivyo wakati ambapo utampa hiyo tiketi yako na aingie pale kwa bunge ama aingie kwa bunge ya kaunti, ni kumaanisha ya kwamba jambo la kwanza itahakikisha ya kwamba atarudisha zile pesa zake. Na ukumbuke ya kwamba mtazamaji, hakuna kitu ambacho kinakujanga hivi tu. Lazima, hata Biblia inasema ya kwamba lazima uchoke, lazima utoe sweat ili kuhakikisha ya kwamba umepata lako. Waona? Kwa hivyo kama kitu ambacho umekula na hujatoa jasho, ni kumaanisha ya kwamba pia yule mtu atahakikisha kwamba pesa zake hakuzitoa tu hivi, amezirudisha. Kwa hivyo ni watahadharishe wananchi wa Kenya ya kwamba tukue makini na tuhakikishe ya kwamba tunachagua viongozi ambao hawapatiani pesa, kwa sababu unapopatiana pia bado atarudisha zake.
Naam. Tuzungumzie swala la mchakato wa kasumba ya ukubwa na uheshimiwa. Kuna lile swala la kwamba kuna kasumba fulani kwamba baadhi ya watu wanatafuta nyadhifa za kisiasa kwa sababu ya ile kasumba ya kutaka tu kuitwa mheshimiwa ama kutaka kusujudiwa kwamba wewe ni mkubwa.
Yeah.
Pengine swala hili na jinsi ambavyo pengine mtazamaji anafaa kuchunguza baina ya mtu ambaye pengine huenda akamwakilisha ipasavyo na si kwamba ni yule mtu ambaye anajitafutia nyadhifa kutokana na sababu za kibinafsi.
Jambo la kwanza ningetaka uelewe, au wananchi waelewe ya kwamba watu wanapenda sana kuinuliwa juu na wanapenda sana kupewa titles. Kwa hivyo mtu ambapo anaitwa mheshimiwa anajisikia sana hivi kwamba akienda mahali labda ameenda kwa mkutano fulani anataka apewe kiti ya mbele, na hiyo kitu ilitokea hata wakati wa Yesu. Lakini kumbuka tunaambiwa yule mtu ambaye ananyenyekea pale, yeye ndiye mtu ambaye ataweza nini? Kukua mtu mkubwa. Kwa hivyo ni vizuri sana watu hata kama watu wako na mambo ya kuwa wanataka kuwa waheshimiwa, wajue ya kwamba jambo la kuwa mheshimiwa ni kuwa mtumishi wa wananchi, si kuwa mheshimiwa tu.
Lakini kuwa mtumishi, unakimbia pale wafanya hii project, unakimbia pale pengine, angalia mtu ambaye ana shida, msaidie. Hiyo ndio kazi ya mheshimiwa. Lakini kuwa ati mheshimiwa tu ni jina, title, hatusaidii wananchi. Na ndio maana unakuta wananchi wanalia kila wakati, oh, tulichagua mheshimiwa fulani lakini hajatenda jambo. Kwa nini? Walimchagua kwa sababu yeye tu walipenda tu hilo jina mheshimiwa. Na niseme ya kwamba kwa wale watu ambao wako na hiyo tamaa ya kuwa na uongozi ili waitwe waheshimiwa, si vyema, kwa sababu hapa ni jukumu Mungu anakupatia ya kuwa kuna watu wengi sana wanakuangalia, na hivi kama kuna watu ambao wanakuangalia, lazima ukuwe mtu ambaye amemakanika kuhakikisha ya kwamba unatumikia wale watu, lakini usitake wakusujudie ati hili ukuwe umeonekana wewe ni mkubwa kweli.
Asante sana kwa kauli hizo. Usitake usujudiwe kutokana na kwamba wewe ni mkubwa. Ndizo kauli za mwisho mwisho katika kipindi chetu cha Tamrini hii leo. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kipindi hiki. Kumbuka kwamba imesalia siku 18 tu na masaa na dakika za kuhesabu, na kura yako mtazamaji itasaidia katika kupambana na maadui wa taifa, wakiwa ni masuala ya ujinga, ufisadi, maradhi na masuala ya umaskini. Kwa hivyo basi ni jukumu lako mtazamaji kuangalia wale ambao wanawania viti mbalimbali ulipo na kuhakikisha kwamba umewachagua viongozi wanaokufaa na wanaofaa taifa kwa jumla. Sina la ziada, natamatisha. Mimi naitwa Gladys Mungai na studioni tumekuwa tukimshirikisha Joseph Kamau ambaye ni mwaniaji wa kiti cha useneta katika kaunti ya Kiambu kupitia chama cha Usawa kwa Wote. Nampisha mwenzangu Ben Troy aendeleze gurumu kufikia hapo. Tukutane tena juma lijalo, endelea kutazama.